Yaani ukipanga miadi na Gozela yani. Wewe dada, mbona umenishtua sana? Unawezaje kuja kwenye mazingira ya watu bila kupiga hodi? Ehe. Hebu sema shida yako.
Naitwa Sauda. Nimetoka katika ulimwengu wa majini.
Umesemaje? Dada, hebu kuwa serious basi. Yaani kama huna jambo lingine la kuzungumza, ni bora ukaondoka. Unawezaje kusema ni jini? Hebu zungumza mimi nikuelewe, shida yako ni nini hasa?
Nakupenda sana. Nisikize nikwambie. Achana na habari za ndoa. Ukikubali kunioa mimi, utakuwa na maisha mazuri. Utakuwa mfalme katika ulimwengu wetu. Alafu pia hata huku ulipokuwa utakuja kuwa maarufu, yaani Majuto kila mtu anakufahamu. Una pesa, una kila kitu.
Kwanza nikuulize swali. Hivi unaongea vitu gani? Mbona mimi kama unachokiongea naona kama ni chizi amekuja ambaye amepoteza fahamu zake? Dada, tambua hapa nimekaa na msubiri ni Gozela tu. Natakiwa niende huko nikaoe. Sasa wewe kama kuna mtu amekutuma labda uje uharibu akili yangu eti yame niwaze vitu vingine. Katika hilo mimi uniwezi, uwezi ukahamisha akili yangu. Naomba kama una jambo lingine la kuzungumza la maana, naomba uende.
Nisikilize. Kuna mambo haya mawili. Endapo utakubali kunioa mimi, kwetu utakuwa mfalme, utakuwa na mali, mtu maarufu duniani kote. Kubali tu kunioa mimi, utakuwa na pesa nyingi, alafu pia utakuwa mfalme katika ufalme wetu, na pia hata huku utakuwa mtu maarufu Majuto, kila mtu anakufahamu.
Eti niwe maarufu. Wewe ndio unifanya mimi niwe maarufu. Alafu kitu kingine, nani amekutajia jina langu? Na umelijuaje jina langu? Dada, huu sio wakati wa masiara. Hebu jaribu kuzungumza kitu ambacho hasa kimekuleta hapa. Alafu mbona sijawahi kukuona kabla?
Wewe Majuto. Nini?
Gozela, na wewe mbona umechelewa sana?
Sio kwamba mimi nimechelewa. Nashangaa unaongea tu mwenyewe.
Peke yangu vipi wakati mimi nilikuwa
Nini?
Wewe Gozela?
Nini sasa?
Wewe kuna dada nilikuwa naongea naye hapa amekaa.
Hebu nisikilize Majuto.
Ah, Gozela.
Hebu sikiliza basi. Hii ni kanzu na hii ni skafu. Vaa tuondoke. Huwezi ukaenda kuoa ukiwa umevaa na nini njonga bwana.
Gozela, kimsingi hayo mambo ya kanzu tena saizi achana nayo. Mimi Gozela ninachotaka kuambia tu kwamba mimi nafikiri hili jambo tu ningeliahirisha tu. Sasa kinachokuchekesha wewe ni nini Gozela?
Eh? Yaani wewe. Wewe tulia. Wewe ndugu yangu ndio ulikuwa unaniambia bwana Gozela, mimi nataka nioe. Mimi ndugu yangu itakuwaje siku nikioa? Sio wewe.
Mimi kiukweli, yani kutoka moyoni naona kama hili jambo nimepeleka spidi sana. Mimi naona Gozela, wewe nenda katengeneze kipindi, waambie tu mimi nimepata matatizo, sitooa.
Ni kiukweli ndugu yangu, laiti ningejua.
Gozela, nenda basi. Kwanza muda wenyewe umeisha. Nenda sio fezea.
Fedheha hii.
Fezea nini nimeshakwambia mimi?
Sawa, shika.
Kanzu mimi ya nini Gozela? Kanzu mimi ya nini? Nimeshakwambia mimi sioi.
Sio niondoke nayo. Ila ndugu yangu mwanangu. Oh. Ila haina shida. Kwa mimi niende tu mwanangu. Kabisa nikaandae kipindi. Sawa. Kama wewe ndio ulikuwa unataka kuoa leo kuniambia hivi.
Gozela nenda bwana. Wewe dada.
Tulia kwanza. Sawa, njoo.
Vipi kwani?
Yaani kiukweli mama. Yaani sielewi hata kwamba nianzie wapi.
Hebu ngoja. Majuto yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Muda ndio huu.
Tulia bi mkubwa.
Oya Gozela. Najua uko ulikotoka mpaka umekuja hapa kuna jambo limekuleta, si ndio? Hebu zungumza basi tuweke wazi.
Bwana nisikilizeni. Mama unanisikia? Majuto amesema kwamba haoi.
Unasemaje wewe?
Hebu ngoja. Huyo Majuto ndo akakutuma, si ndio? Au mmepanga?
Majuto ametamka kutoka ndani ya kinywa chake, bwana mimi siowi.
Aya.
Sio unanielewa? Ko ndio hivyo.
Hebu subiri Gozela.
Wewe Gozela, mambo unazungumza una uhakika nayo?
Sasa hayo imekuwa matangazo ya vifo babu.
Sasa hivi uko wapi?
Yupo kwake bwana.
Ipo kwake.
Bi mkubwa.
Punguza hasira. Punguza pressure. Huyu Majuto kayatimba, si unaelewa hii familia. Ngoja nikazungumze naye.
Hebu subiri Smart mwanangu. Mimi naona Mungu ndo anapanga ndoa.
Bi mkubwa sikia. Shusha pumzi. Kula nyama nyamaza. Najua bi mkubwa una pressure, usije ukapandisha pressure sawa. Huyu Majuto ashaanza kutuletea mazoea. Unaona ile dinga ile hapa? Kuna watu tumewakodisha wamekuja hapa, kuna mashehe wako hapo ndani wanatusubiri sisi. Sasa huyu Majuto kashaleta taarifa za ubaya ubwela. Sasa mimi nagusa, achia twende kwao. Bi mkubwa mimi naenda kwao.
Smart mwanangu, nisubiri njoo nikwambie.
Sasa mama, mimi wacha niende. Maana kwa jinsi huyu mwanao alivyoondoka hapa, ninafahamu kabisa huko kutakuwa sio salama. Lakini poleni sana.
Nenda tu mwanangu.
Majuto, majuto.
Wanasema mapenzi ni mazuri ukimpata mnapendana.
Vipi Shemela? Ula ula.
Poa shemeji, vipi mbona tunapigana tena? Tatizo nini? Halo. Shemeji, mbona tuheshimiane?
Hatuheshimiani vipi Shemela?
Shemeji, mimi ni mtu wa kuniheshimu wewe, mimi shemeji yako. Naweza nikamwacha hata dada yako nikakuoa wewe mpuzi wewe.
Yaani unaweza ukanioa mimi si ndio?
Sasa unanipigaje?
Hebu kaa kwanza shemeji, kaa chini kwanza tuzungumze. Unasimama vipi hapo?
Wewe umechanganyikiwa au umeshafuta mibangi yako? Hebu sikiliza bwana shemeji, hebu eleza kilichokuleta hapa.
Fahamu.
Mbona unanipiga?
Basi usijali bana mwamu, si unajua ila pia kama nimekosea pia samahani. Hivi Majuto, kwa nini mpaka sasa hivi uko hapa? Hali ya kuwa wewe unajua leo unatakiwa kumuoa mdogo wangu pale Maomo, afoje mpaka sasa hivi hujatokeza. Shida nini labda?
Yaani mimi siwezi kukuelezea wewe, una haki ya kuelezewa sana na mimi. Ila mimi kiukweli tu nikwambie, mimi nimegaili, sitaki kuoa tena. Siwezi kumuoa tena mdogo wangu. Shemeji, vipi tena unaanza kunipulizia pulizia mamoshi yako shemeji? Tatizo nini?
Yaani kwamba wewe unasema huwezi kumuoa mdogo wangu, si ndio?
Mimi nimekuambia mdogo wako siwezi kumuoa. Hebu kwa muelewa basi. Alafu mimi sina haja ya kuelezea sana wewe. Nikuelezee wewe kama nani?
Hivi unasemaje shemeji? Unasemaje shemeji?
Shemeji, mbona unanipiga tena ndugu yangu?
Tazama umeniumiza, ndio nini hivyo?
Hivi unachukuliaje kwa mfano?
Kwa hiyo unataka kunilazimisha mimi kumuoa mdogo wako?
Unatuchukuliaje? Hivi unatuchukuliaje kwa mfano? Unatuchukuliaje? Unatuweza usiwe? Hizo itikadi unazoniletea sio kweli, si ndio? Hawezi ikawa kweli ya kwenye maisha.
Kwa hiyo wewe unataka kuleta ubabe kwa
Ngoja.
Kwa hiyo unataka nimuoe mdogo wako kibabe, nikuoe na wewe basi.
Majuto. Huyu anajichukuliaje sana mimi?
Oh, Gozela achana naye huyo, achana naye huyo, ashavuka mipaka yake, achana naye.
Huyu mimi namuonaga huyu sana.
Bana.
Tunayaweza. Sisi tunayaweza. Wewe unasemaje?
Hebu sura.
Wewe unasemaje?
Gozela angalia umevaa kanzu wewe. Bana Gozela achana, achana naye.
Niache huyu mimi namudu. Huyu mimi namudu.
Wewe muache bana, achana naye.
Huyu mimi namudu.
Achana naye bana.
Niache. Mimi hapa. Mimi namudu.
Gozela tuondoke, tuondoke. Twende.
Mtuma. Naleta maloloso usiwe. Sasa mimi hapa ndo naitwa Ula, unaweza kupiga lina mafenesi haya utafuta afu hizi hata moja hapa ni au sio?